Pamoja na changamoto nyingi zilizo ndani na nje ya uwezo, TAMWA tunampa pongezi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuthubutu na kutimiza, kuendeleza na kutengeneza mazingira wezeshi kwa mwanamke. Maamuzi yake ya kisera na kimkakati kupitia falsafa yake ya R4 ndiyo yanayofanya wanawake katika sekta mbalimbali zikiwamo asasi za kiraia kufanya vizuri katika maeneo mbalimbali, jambo ambalo litaendelea sasa kuonyesha umahiri wao utakaomrahisishia kuongeza teuzi za wanawake katika nyanja za uongozi mbalimbali na za maamuzi. Hali kadhalika, wakati tunaendelea na maadhimisho haya, tunawakumbusha wanawake wote Tanzania kujitokeza kwa wingi katika chaguzi za serikali za mitaa, kuwania nafasi mbalimbali au kuwasapoti wanawake watakaokuwa wamejitoa kuwania nafasi hizo. Mbali na hilo, tunawakumbusha wanawake kuwajibika ili kujikwamua kiuchumi, kwani TAMWA tunaamini kwamba uhuru wa kiuchumi utamkwamua mwanamke katika unyanyasaji na udhalilishaji wa kijinsia. Lakini kama kauli mbiu ya mwaka huu inavyosema kwamba tuwekeze kwa wanawake ili kuharakisha maendeleo, TAMWA inaamini kwamba taifa likiwekeza kwa wanawake hasa katika uchumi tunapata maendeleo. Hata hivyo, tumebaini wanawake wafanya biashara hasa wa masokoni na viwandani wanakumbana na udhalilishaji wa kijinsia wanapotimiza majukumu yao. Tunaomba serikali itambue hili na sisi TAMWA tuna wajibu wa kukemea na kutoa elimu. Pia tumebaini kuwa biashara nyingi za wanawake zinakwama kutokana na changamoto mbalimbali za kimifumo, kimiundombinu, ikiwemo ile ya maji, umeme na barabara. Hivyo tunaiomba serikali hasa katika ngazi ya manispaa, mitaa na vitongoji kutatua kero zinazokwamisha ushiriki wa wanawake katika masuala ya maendeleo na siasa, ikiwemo vipigo na udhalilishaji au mauaji ya wanawake. TAMWA tunamsherekea mwanamke aliyethubutu na kutimiza, na tunaikumbusha jamii kuendelea kuwapa ushirikiano wanawake wanaothubutu kujikwamua kiuchumi.